Habari za muda huu ndugu zanguni, sasa naomba tuangalie namna ya hasara za kutofanya usafi katika kompyuta yako. Baada ya kuangalia faida za kufanya usafi, tunaangalia hasara za kutofanya usafi katika kompyuta yako. Kama wewe ni computer user, alafu unakuwa mchafu, yaani unakuwa hujali kompyuta yako, hasara gani inaweza kaja ikatokea? Ukiwa na upitii kuangalia zile check up, kuangalia nani software maintenance ilipoje, kuangalia hardware maintenance ilipoje, wewe uangalii. Sasa tunaangalia upande wa hasara za kutofanya ule usafi, ita hasara gani? Inaweza kucrash au kufeli na kuzimika ghafla. Hiyo tumejifunza. Kompyuta inapokuwa ndani imeingia uchafu inaweza ikazima ghafla, au ikawa na wadudu inaweza ikawa inazima ghafla. Kitakuwa na speed ndogo. Kompyuta inapokuwa chafu au kunapokuwa na virus kwenye kompyuta yako, basi kompyuta utendaji wake unakuwa ni mdogo mno. Kukosa umuhimu wa utendaji kazi, yaani haitakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu na itakuwa inachemka na pengine kuzimika baada ya muda mfupi. Kwa hiyo nadhani unaona kabisa baada ya kuwa na vitu vilikuwa na uchafu ndani ya kompyuta, hasa kwenye upande wa hardware, kompyuta hiyo inaweza ikazimika muda wowote ule. Itakuwa imepungua urefu wa maisha yake, nadhani inajulikana. Kompyuta nyingi ambazo zinasumbua urefu wa maisha ni kwa sababu ya uchafu. Inapokuwa kompyuta chafu, basi na urefu wa maisha inapungua. Hiyo ndio hasara za kutofanya usafi katika kompyuta yako. Asanteni. Pia jambo lingine niweze kusema, ufanyaji usafi katika kompyuta yako mara nyingi unatumia wale expert ambao ni wataalamu wa kufanya usafi kwenye upande wa hardware na kwenye upande wa software. Ila kuna ule upande ambao mwingine wa hardware wa nje unaweza ukasafisha mwenyewe tu, lakini upande wa ndani zaidi huwezi kusafisha. Kwa hiyo fanya hivyo, huwe unawafuata wale computer expertise ili wakusaidie kufanya usafi kwenye kompyuta yako. Asanteni sana.